Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo siku ya jana tuliona picha ziliweza kuzagaa mitandaoni ikionyesha kuwa State House saizi imekuwa na new face ama imekuwa na mabadiliko zaidi kama tulivyozoea, sio vile tulivyozoea. Imekuwa na mwamko tofauti. So kwa hii video tunataka tuweze kuangalia huo mwamko mpya pale State House, na pengine itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe ama video za hii channel na hujasubscribe, please nakuomba subscribe, pia vile vile watch hii video hadi mwisho kwa sababu kuna mambo mazuri nimekuandalia kwa hii video. Pia vile vile kikubwa nakuomba uweze kulike. Unapo like ni njia moja ya kusupport hii channel. Pia vile vile wale ambao wameweza kulike na kuwatch video za hii channel na pia kusubscribe, nataka kuwashukuru sana sana, Mungu aweze kuwabariki. So ukijaribu kuangalia hizi picha, State House tumekuwa tukizoea imekuwa na mabati yenye imeinuka, mabati ya red yenye imeinuka. Pia ukijaribu kuangalia State House tumekuwa tukizoea Rais Uhuru Kenyatta mstaafu alikuwa ameweka zile michongo ya wanyama pale mbele ya State House. Tulikuwa tumezoea ameweka hapo Gabriel pale mbele. But Rais William Ruto kwa sasa hivi jinsi tumevyoona ameweza kurenovate hiyo State House. Kwa saizi ukijaribu kuangalia hauwezi ona ile mabati ya red tena. Jinsi mnavyoona kwa hii picha, hatuoni hiyo mabati ya red kama vile tulikuwa tumezoea. Kwa saizi hiyo mabati wameweza kuiweka imekuwa flat. Pia vile vile tumeona ametoa hizo gabriel, ameweza kuziondoa hapo. Badala yake wamepanda sasa saizi nyasi. Nyasi ndio zimepandwa pale. Ukiangalia ni green. So ukijaribu kuangalia hiyo picha kwa karibu zaidi ni ishara tosha kuwa Rais William Ruto ameweza kufanyia renovation pale State House. Na imekuwa na muonekano mpya. Ukijaribu kulinganisha hii State House na ukijaribu kuangalia ile State House ama ile White House ya pale Machakos yenye Governor Alfred Mutua aliweza kuiunda kwake pale Machakos, pia unaona ni kama zinafanana. Kwa sababu saizi sasa ukiangalia hii State House ya Kenya imekuwa na ile hidden roofing, wameweza kuficha ile mabati. Pia vile vile ukiangalia imeweza kuwa na mwinuko fulani hivi yenye si ya kawaida, wameweza kuraise juu kidogo. Ukijaribu kuangalia hivyo ni ishara tosha kuwa Rais William Ruto amejiandaa vilivyo. Na hii ni ishara tosha tu kuwa jinsi Wakenya wamekuwa wakisema pale mtandaoni wakiandamana wakisema Ruto must go. Then hii ni ujumbe Rais William Ruto anajaribu kupitisha kwa wale wakosoaji wake kuwa Rais William Ruto yeye aondoke State House 2027, ama Rais William Ruto aondoke State House hivi karibuni, wala 2027 wala 2032. Rais William Ruto itabidi tuzoee hiyo sauti, itabidi tumzoee pale State House. Hiyo ni ishara tosha ama ni ujumbe tosha anatuma kwa wale wapinzani wake kuwa yeye hata 2032 hawezi kuondoka kwa mamlaka, hawezi kutoka pale State House. Tupige kura ya kumpeleka nyumbani, bado wandani wake wametuambia watakuwa wakijazia zile kura.
Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Ngamwaiwo mimi wendi arap Ruto. Akot ngomanyi kurainik kinyiti. Kokas kokas. So metebi chitab kaa yu akilen Ruto must go, mami. Kokas. Makamwoiwo akinye. Kwani olenen kirianyai kurget?
William Ruto must stay. Isije tu ikikuwa mtu ya pande hii Mkalenjin inasemekana must go. Ikikuwa watu wengine hakuna mtu anasema kitu. So good news, William Ruto must stay.
Mtupatie nafasi tuongee 2027 na mjipange, wacha kuongea tu hapo kwa mtandao. Oh, Ruto must go. Oh, sijui Ruto anachorwa amekufa kwa sanduku. Oh, sijui nini. Kwanza wewe mwenye ulichora William Ruto na mwenye ulisponsor kuchora William Ruto, utakufa mbele ya William Ruto na utakufa mbele yetu sisi wote. Wewe ndio utatangulia kwa hiyo kaburi.
Rais, unajua mimi natoka kaunti ya 24. Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24. So wakicheza, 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 hata tunasambia wewe rais endelea kidogo.
But Wakenya wameweza kujitokeza na kuweza kutoa reaction yao about hiyo muonekano mpya wa State House, na Wakenya wengi wameweza kupinga hiyo muonekano mpya wa State House. Wakenya wengi wameweza kusema hiyo haionekani vizuri kwa sababu wamekuwa wakizoea hiyo State House kuwa tofauti na vile iko saizi. Kwa sababu ukijaribu kuangalia hivi imekaa sasa kienyeji tu. Ile hadhi yenye State House ilikuwa nayo mwanzoni bila shaka imekuwa tofauti. Na Wakenya wengi wameweza kupinga na kusema afadhali ingekaa tu vile ilikuwa, but kuirenovate na kuweza kuifanya vile iko hivi, Wakenya wengi wameweza kupinga. Na kutokana na Rais William Ruto kuweza kurenovate hiyo State House, hiyo ni kutaka kupatia marafiki wake tenda ya kuweza kurenovate hiyo State House. Pia hiyo ni dhihirisho tosha kuwa hii ni uvujaji wa pesa za umma. Na tunakumbuka pale Rigathi Gachagua mashtaka yenye alikuwa naye ni kuweza kutumia pesa mingi kuweza kurenovate Karen, kurenovate Karen. Na kumbe wakati walikuwa na renovate Karen pia walikuwa na renovate State House. So ukijaribu kuangalia hapa walikuwa wanamlaumu Rigathi Gachagua kwa kuvuja pesa za umma kwa kurenovate hiyo Karen. But pia Rais William Ruto kwa upande mwingine yeye pia alikuwa akivuja pesa kwa kuweza kurenovate State House. So hiyo ni kujaribu kuvuja pesa, ni kujaribu kupea wandani wake tenda. Na mwisho ukikuja kufanya mahesabu ujue pesa zenye zimeweza kutumika pale kurenovate hiyo State House, then utapata ni pesa mingi zaidi. Then unakaa hivi unajiuliza Wakenya wako, na hivyo ndio reaction ya Wakenya imekuwa. Wakisema kuwa Rais William Ruto sio yule kiongozi mwenye ameweka priority ya Wakenya mbele. Yeye ameweka priority yake mbele. But zile priorities za Wakenya kama SHA, mambo ya elimu, mambo ya utekaji nyara, mambo kama hayo Rais William Ruto hajakuwa mwenye kupea kipaumbele. But ile miradi yenye wanajua wanataka kuanzisha ndio wavuje pesa, hizo ndio wamekuwa wepesi kuweza kuzifanya. But zile miradi zenye zilikuwa zimeanzishwa ni wao wamalizie, waendeleshe na kumalizia, hawajakuwa wakienda pale wakifanya hivyo. Kwa sababu wanajua ile project yenye unaanzisha mpya ni rahisi sana kuvuja pesa than mradi yenye ilikuwa tayari imeanzishwa. Wanajua hiyo mradi yenye imeanzishwa hiyo tayari wenye walianzisha walivuja pesa, hawezi pata pale kickbacks. But yenye wameanzisha upya hiyo wanaweza pata kickbacks pale, wanaweza vuja pesa pale. Ndipo unaona sasa wanaanzisha miradi pale, hiyo yote tu ni kuvuja pesa. So ukijaribu kuangalia State House kiundani zaidi utapata pesa mingi zimeweza kutumika, but ukijaribu kupiga mahesabu vizuri utapata pesa yenye imetumika ni mingi kuliko kazi yenye imefanyika. So Wakenya wameweza kupinga na kusema hii sio vizuri. Rais William Ruto angeweza kurenovate State House kwa sasa kwa sababu hiyo sio priority ya Wakenya. Priority ya Wakenya inajulikana na iko wazi, iko kwa public domain kuwa Wakenya wanataka mambo kadha wa kadha, but sio kurenovate State House. Na hiyo kurenovate State House kama vile nimesema ni njia moja ya kupasha ujumbe kwa wale wapinzani wake kuwa yeye aondoke mamlakani hivi karibuni. Ndiposa anaunda haya makao yawe makao yake, labda abadilishe katiba tusiwe na election 2027, ama kama tutakuwa na election bila shaka atakuwa akijiongezea muda zaidi wa kukaa pale State House. Ndiposa kama angekuwa mwenye kuondoka saa hizi State House ama 2027 ama 2032, then angekuwa na mbio ya kurenovate State House. But kwa sababu yeye anajua mengi kuliko sisi wananchi, hata tukipiga kura kumpeleka nyumbani anajua vizuri ataenda nyumbani. Ndiposa unaona ana renovate hiyo makao yawe makao mazuri. Ndiposa wakati yeye ataishi pale, ataishi pale milele, ama hadi kifo kimtoe pale, ama unless otherwise. So hiyo ni ujumbe anajaribu kupitisha kwa Wakenya. But ukijaribu kuangalia hii State House vile wamerenovate haikai vizuri kabisa. Ile hadhi yake imeweza kupotea kabisa. Na inaonekana pia ni ishara tosha kuwa sasa pale yamekuwa makao yake rasmi sasa. Aondoki hivi karibuni, yamekuwa makao yake rasmi. Ndiposa anaiweka iwe vile anataka. Anataka iwe kama boma yake vile yeye mwenyewe anataka iwe. Amesahau kuwa hiyo State House ni State House ya public. Yenye hata kama anataka kurenovate angekuja afanye public participation, Wakenya waamue kweli tuna renovate ama hapana. Lakini yeye mwenyewe alikaa tu na cabinet, wakapitisha budget, wakaweka pesa, wakatenga pesa, wakarenovate, wakamaliza hivyo. Mwisho wakatupigia picha na kuchukua video na kutuonyesha vile inaonekana. But mwanzo before aunde hakusikiza reaction ya Wakenya inasemaje, hakutaka kujua maoni ya Wakenya inasemaje. Yeye alijifanyia tu mambo kivyake. Wakenya wenyewe walalamike, mwisho watanyamaza, kwa sababu wamezoea Wakenya wanalalamikanga tu kisha wananyamaza.